Anasema katika mlango wa 7, Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 20, maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Malkia wa kusini, sema kusini, sema kusini. Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki. Hallelujah.
Karamashinda pandaramasenda rabakora rokorokoshiri karamasai randarababoshiko rokora. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu leo ni siku ya tatu ambayo umeturuhusu kuwepo. Ni wewe umeturuhusu kuwepo. Ee Bwana, usingelikuwa wewe wala tusingelikuwepo. Katika jina la Yesu, asante kwa upako wako ambao umetufunika nao, upako wa ulinzi, upako wa kutimiza kusudi lako, katika jina la Yesu pekee aliye hai, kwa ajili ya kila sikio ambalo litasikia makusudi yako na mipango yako, maana wewe ulisema zile siri zilizofichwa wakati wa Danieli zitafunuliwa siku ya mwisho, katika jina la Yesu. Asante. Na ulisema Yesu, heri masikio na macho yanayoyaona ambayo tunaona. Wazee wa zamani walitamani kuona lakini hawakuona, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ulisema hata kuwepo ambaye atatoka bila kuelewa, katika jina la Yesu. Nami nashukuru kwa ajili ya upako wa kufundisha na kuelewa, katika jina la Yesu. Yake, ardhi yake na paa lake lifunikwe na upako na wingu lako, katika jina la Yesu. Na yule malaika uliyenipa kusimamia na kulilinda kusudi lako ulioweka ndani yangu atufunike sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Chifu Engineer, upate kumfunika kila mmoja, upate kumfunika kila mmoja. Unasema waliojaliwa na Baba hao ndio hujua yaliyo yako, na unasema hakuna mtu awezaye kufundishika neno lako asipojaliwa na wewe. Na unasema mambo haya yamefunuliwa watoto wachanga, wakafichwa wakubwa. Nami nakushukuru kwamba sisi hapa wote ni watoto wachanga chini yako na ni wanafunzi wako chini yako, maana tumezaliwa mara ya pili na uko tayari kutufunulia. Umewaficha wenye hekima ya dunia, walio nje na wokovu wako ambao hawapatikani hapa, na unatupa nafasi kusikia makusudi yako katika jina la Yesu. Ninaangusha ngome za mawazo machafu, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara, ili kwamba kila fikra imtii Bwana Yesu. Tazama ule utando wa giza ambao huwa unagubika fahamu za watu, ili kwamba wasisukiwe na nuru ya Injili, ninatandua katika jina la Yesu. Nami naomba nuru ya Injili ipenye, utufunulie akili zetu. Nabii kaiandike njozi, kaifanye kuwa wazi sana, ili kila anayeisoma aielewe kama maji, katika jina la Yesu Kristo tunajificha kwako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mnisamehe, nilikuwa nataka nianze kufundisha, nasikia ndani yangu kuna mtu ana uvimbe, na inawezekana mwenye uvimbe yuko nyumbani na anakuhusu, unaweza ukasimama kwa niaba yake. Una uvimbe kwenye tumbo lako la uzazi, yani tunasema chini ya kitovu, alafu mwingine una uvimbe kwenye tumbo lako kawaida. Yes, nasikia mwingine ana vidonda, vidonda vya tumbo au fanga. Jesus, kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zinayeyusha huo hiyo vidonda, hiyo shida, hiyo fungus, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ndiyo naona uvimbe unayeyuka, naona unayeyuka, naona unayeyuka, ndiyo naona unayeyuka. Kuna mtu anaona tumboni kama kunazunguka.
Ni uvimbe unatafuta namna ya kutoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Ramakasakarabako indaramakindarabasindarabako kandaramasandaramashindarabasaka. Katika damu ya Yesu wa Nazareti iliyomwagika msalabani, ninathibitisha uzima wako na uzima wako na uzima wako. Tangu leo shida hii usiwe nayo tena, katika jina la Yesu. Ninathibitisha kwa damu ya Yesu kupokelewa kwa muujiza wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, wewe umepona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesus. Kesho nitatafuta muda wa kushuhudia wale ambao Bwana Yesu amewaponya tangu siku ile ya jana. Lijue kusudi la Mungu alilonalo kwa ajili ya nchi ya Tanzania pamoja na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma sana, wakati namuomba Mungu kwa ajili ya maisha yangu nikiwa bado kijana, nilikuwa namuomba Mungu kwa ajili ya full life, maisha yangu yote kwa ujumla. Mungu alikuwa akinisemesha mstari ule mara kwa mara unaosema, utakieni amani mji ambao mnakwenda kukaa ndani yake, maana mji huo ukifanikiwa ndio kufanikiwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliniambia mara nyingi mwanadamu ili aweze kufanikiwa inategemea mazingira aliyopo yamefanikiwa, inategemea mazingira. Kwa lugha nyingine ningesema mtaa au mji au wilaya au mkoa au nchi unayoishi imefanikiwa, kwa sababu kufanikiwa kwa lile eneo unalokaa ndiko kunafungua milango ya wewe uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wazazi kabla hajapeleka mtoto shuleni anauliza ni shule gani ampeleke. Kabla hajampeleka hiyo shule, wale ambao wana hela za kutosha, anauliza hiyo shule imefaulisha mara ngapi, inajulikanaje kiserikali? Kwa sababu anajua ili mtoto wangu afanikiwe kielimu lazima nimpeleke kwenye mazingira ya elimu ambayo yamefanikiwa. Alafu kuna vitu vingine wewe mwenyewe ni shahidi, umefunga na kuomba lakini hujaona mafanikio. Wakati fulani tulipeleka watoto wetu chekechea fulani, mama Doto akasema, unaona nakagua madaftari naona ukiangalia madaftari ni tiki tiki tiki, vema good, lakini ukiwauliza hapo umeandika nini, somo, hasomi, hajui. Mke wangu anasema tubadilishe shule nyingine, kuna shule nimesikia, kuna shule nimesikia. Kwa hiyo anachotafuta ni mazingira. Haleluya. Huu mji wa Iringa miaka ya leo haukutakiwa uwe hapa kiroho na kimwili. Ule mji wa Mbeya kiroho na kimwili haukutakiwa uwe pale ulipo. Ni kwa sababu watu tuliookoka kwenye hii miji hatukupata ufahamu. Kwa sababu mambo ya Mungu ili uyajue lazima Mungu alete ufahamu, kama alivyompelekea Daniel. Daniel anaona vitu vinamchanganya hata havielewi. Saa zingine namwambia malaika, mimi hata sielewi hivi vitu. Biblia inasema malaika akaja tena akamwambia, tumekuja ili tukupe ufahamu. Na Daniel mwenyewe anasema nilipokuwa nasoma vitabu nikapata ufahamu.
Ya kwamba miaka 70 ya wana wa Israeli kukaa utumwani imekwisha. Ninajua kwenye moyo wako ulitamani katika semina hii nianze moja kwa moja na changamoto za maisha yako, nikufundishe unatokaje, na mwakani utakapoingia ufanye nini, utokeje. Haleluya! Najua kwa sababu nakaa kwenye maombi, najua. Na kwa sababu mimi ni binadamu kama wewe, kuna changamoto nakutana nazo, nami najua hata wewe unakutana nazo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliniambia, Shukuru, sikia, ili ufanikiwe vizuri huduma yako na maisha yako sawa sawa kwa njia sahihi. Unajua unaweza kuwa Mkristo ukafanikiwa kiuchumi kwa njia sio sahihi. Nikisema kwa njia sio sahihi, unaweza ukawaza tu kuua na kuiba, lakini kwa kweli unaweza ukasujudu kidogo shetani kawa namna hii hapa. Maana si unajua alimwambia Yesu sujudu kidogo au sujudu tu, lakini hata ukimsujudu shetani bado atakubana, hutafanikiwa kiwango chenyewe. Kwa Mungu aliniambia shughulikia mazingira. Ndio maana mwaka jana nilienda Makete kufanya maombi. Haijalishi watu wengine hawakuwa pamoja na mimi, hiyo sikujali, kwa sababu nilielewa Mungu amenipeleka kufanya nini. Kwa sababu Mungu aliniambia ili ufanikiwe kihuduma na maisha yako, shughulikia ardhi uliozaliwa na kulelewa. Ikipona ile huduma yako itatembea. Mungu akanipa mifano mingi ya wakinga wenzangu ambao walianza vizuri na huduma, sasa hizi huduma imeishia mfukoni, hawaendelei tena, wamebaki na mazoea. Na Mungu akaniambia ukizembea utaishia huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tutegue mtego uliobana mkoa wa Iringa, uliobana nchi ya Tanzania. Tukitegua, alafu ndipo maisha yetu yanateguliwa. Umewahi kufikiri wakati wa vita vya Idi Amin, sema vita vya Idi Amin, na Idi Amin bado hajafa, alafu aondoke Mtanzania mmoja huku kama mwinjilisti, afike pale atue kama askari wa mwavuli, alafu aanze kuhubiri injili ya Kitanzania. Anasema nyie Waganda hamfai kuwa Waganda, geukeni muwe wa Tanzania. Mnatakiwa kumkataa Idi Amin, mumkiri Nyerere kwamba ndo rais wenu. Au anahubiri hivyo na yuko Uganda na Idi Amin bado hajapinduliwa. Unajua kitakachotokea? Watanyang'anya passport, watanyang'anya kila kitu, watambana, mwisho watamnyonga. Ni ngumu sana kutafuta mafanikio ya kihuduma na ya kimaisha ya kiroho na kiuchumi kwenye eneo ambalo bado halijafunguliwa, bado limebanwa, liko chini ya Ibilisi. Unaweza kuwa unagombana na shetani, shetani hata hakupigi. Ukimwendea na lungu anakupuliza tu, unapepesukia kule. Unashangaa hivi kwa nini napigwa? Shetani anajivunia mazingira kwa sababu anajua wewe hujategua kilichotega mazingira, ili hayo mazingira yawe yageuke yawe rafiki yako kukusaidia kumpiga shetani. Ila hayo mazingira yako upande wa shetani, yanamsaidia shetani. Wote mnajua kwamba wakati mwanamke yule wa Ufunuo anakimbia, bahati yake nzuri mazingira yalikuwa upande wake, udongo ulikuwa upande wake. Nyoka alipotema mto wa maji, unajua Biblia inasema ardhi ikamsaidia. Biblia haisemi malaika alishuka akachimba shimo. Biblia inasema nchi ikamsaidia, ikafungua kinywa ikameza mto. Mazingira, mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu ametaka tuone kusudi alilonalo kwa ajili ya Tanzania pamoja na maisha ya watu wanaokaa Tanzania? Ni kwa sababu Mungu anataka tukitambua, tukijua, tukiona, tutapata mzigo wa kutosha usiokatika. Sema usiokatika. Unajua kuna watu wao wanakuwa na mzigo wa uchaguzi, tukikutana hivi, akiwa peke yake haombei tena uchaguzi. Kwa hiyo ana mzigo wa kuombea uchaguzi wa nchi unaokatika. Lakini Mungu anataka tuwe na mzigo ambao haukatiki kwa ajili ya kuiombea Tanzania.
Na kuna wengine walipoanza kuona rais tuliye naye saizi ameanza na fagia fagia, ndo wanapiga usingizi, wanakula na soda, wanakunywa soda, wanalala na usingizi kabisa, hawana hata muda wa kuomba. Hawajui hii ndio ndo kwanza ndo sifuri ya kwanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kuomba vizuri, lazima tufahamu Tanzania ni kitu gani. Ninapozungumza Tanzania, nazungumza udongo uliobatizwa jina la Tanzania, kwa sababu Tanzania kama Tanzania sio kwa jinsi unavyojua wewe. Tanzania ni udongo huu na anga lake. Unaposikia nchi ya Tanzania, manake ni kipande cha ardhi chenye mipaka halali ya kiutawala kilichopewa jina Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokula udongo huu, unajua nini maana ya kula udongo? Maanake mwili wako unarutubishwa na chakula kinachotoka kwenye udongo. Udongo unaojibadilisha ukawa parachichi, udongo unaojibadilisha ukawa mahindi, udongo unaojibadilisha ukawa karoti, ndipo wewe unakula, unarutubisha udongo ulio hai ambao ndio mwili wako. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba twende pole pole. Watu wa Iringa nawapenda sana. Amen. Amen. Ngoja niseme kitu ambacho hamjui. Watu wa Iringa ni baba zangu walezi kihuduma. Kwa sababu kabla huduma yangu haijaanza kujulikana, waliosababisha ni watu wa Iringa. Unajua kuna baba mzazi kihuduma na kuna baba mlezi kihuduma. Na kuna muunganiko wa ajabu ambao Mungu aliuweka kati yangu na Iringa, hasa huku Iringa kama wilaya. Kwa sababu unaposema Iringa unazungumza hadi Makete, achana na walipokata saizi, unaweza kukuta katika ulimwengu wa roho bado ni Iringa tu mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nataka niongee vitu hivi ili kutengeneza msingi wa imani juu ya kitu tunachojifunza. Kwa sababu Roho Mtakatifu usiku ameniambia usipowaandaa watu vizuri nitafeli kuwapata watu. Omba masaa 24 kwa ajili ya nchi hii. Waombe wakijua hii ni nchi ya namna gani duniani. Haleluya. Haleluya. Sikiliza kidogo tu. Unajua mama yangu akiwa kijana alitoroka shule ya msingi, kwa sababu shule ya msingi iliishia darasa la pili. Aliishia yeye darasa la pili. Alitoroka kwa sababu babu alikuwa maskini sana, amnunulii nguo za shule, kwa akatoroka. Alipotoroka alikwenda maeneo ya Kidamali kule ndani kuna sehemu inaitwa Lukwambe, no, Lukwambe, Kiwele, ndani ndani kule. Kulikuwa na matajiri walikuwa na mashamba wanalimalima kule miaka ile. Alipoenda kule akawa anafanya vile vibarua. Sasa akiwa bado binti mdogo, kwa sababu unajua zamani shule walikuwa wanaingia watu wakubwa kubwa, sio kama leo miaka 8 mtoto shule. Kwa hiyo alipofika kule anadai mwaka wa kwanza alikutana na kijana mmoja Mkinga. Kila nikimwambia mtaje jina hataki. Bila shaka nikiangalia movie za leo naona inawezekana yule kijana alimvutia panga alipomwambia nina ujauzito wako. Kwa sababu alipompa mimba alikaa miezi 3, ana rafiki yake anamshawishi watoe ile mimba. Kwa hiyo mimba ya mimi ilirutubishwa na chakula kilichotoka kwenye udongo wa Iringa. Unisikilize polepole. Baada ya hapo mama aliamua kumkimbia yule rafiki yake kwa sababu anamfundisha mambo mabovu. Akaamua rudi tu kijijini ambako yuko bibi mkali ndiye aliyemzaa. Hasa pote pote akanipige. Alirudi kule, nikazaliwa kule Makete katika kijiji cha Igorwa. Baada ya hapo mama karudi tena huko. Nikalelewa kwa chakula cha udongo wa Iringa.
Unajua kila nikija kufanya huduma Iringa, kuna nguvu za Mungu huwa zinanishukia ambazo si za kawaida, na huwa nasikia ndani yangu kuongea vitu vizito. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo wakakutana na baba mmoja ambaye ndiye aliyenilea sasa, sio mzazi, anatoka Ihanga. Kwa wakachukuana wakaenda kuishi Ihanga. Kwa hiyo Ihanga ndiko nilikokulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kila wakati nikiwa kwenye maombi, ardhi ya Iringa haiondoki kwenye mdomo wangu, na Mungu ananifunulia vitu vingi. Kwa hiyo ninaomba watu wa Iringa msione ninyi ni watu wa kawaida waida tu. Kuna kitu cha ajabu Mungu kaweka ndani yenu, na iko siku mtadaiwa msipojifunza kusikiliza vizuri kile Mungu anachosema kupitia watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa nini ninavyoendelea kuzungumza nchi ya Tanzania nimezungumza habari ya Nuhu? Maana usiku nimeona Roho Mtakatifu akiniweka darasani, alafu akinionyesha mitihani niliyofanya. Kuna mingine nimepata 100 kwa 100. Nilikuwa naangalia wale wanaosahihisha, nimepata 100 kwa 100. Kuna mtihani mwingine mwalimu aliyepewa sahihishe amekata mahali ambapo hapakutakiwa. Nilipomuuliza akasema okay, hapa nilipitiwa, natakiwa niweke tiki. Na ni ndoto ndefu sana, lakini nataka nieleze kidogo kwa nini nimeeleza habari ya Nuhu. Upo tayari nisogee mbele kidogo? Kwa sababu nikikuacha hivi hivi nitakuwa sijakusaidia. Unajua, niwaambie kitu. Kama ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu uchaguzi wa mwaka huu, unaweza ukawa unalia machozi, na kama una hasira za kibinadamu unaweza ukawapiga watu risasi. Kwa sababu uchaguzi nilikuwa nafuatilia, unakuta watu wengine wamekaa sirini wanapanga njama za kuhujumu uchaguzi. Siku moja utakuta naitwa pale Ikulu, wananiambia tarehe fulani, mwezi fulani, ukiwa mahali fulani, ukumbi fulani, ulihubiri hivi na hivi, sikiliza hapa. Kwa kuna vitu kama hivyo nilivipata kuhusu uchaguzi. Watu wamekaa sirini wanazungumza vitu kwa ajili ya nchi, wengine wako nje ya nchi, wengine hata sio wa Tanzania. Nilipokuambia jana tumshukuru Mungu kwa ajili ya uchaguzi, wewe ulishukuru kienyeji, lakini sio mimi. Na leo bado tutashukuru tena, kwa sababu watu wana muda mrefu wa kuomba kuliko kuwa na muda mrefu wa maombi ya shukrani. Hawajui kwenye maombi marefu ya shukrani ndiko kunasababisha Mungu alete vitu vingine ambavyo alibakiza. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine Roho Mtakatifu ananilazimisha niseme, nitaka nikiache. Mimi nikiwa Sunday school, Mungu aliweka, mimi ni mzaliwa wa kwanza, Mungu aliweka msukumo ndani wa kusoma Biblia nikiwa Sunday school. Sunday school nilikuwa nasoma sana, alafu ndani yangu kulikuwa na akili ya kuuliza maswali. Kwa nini hiki kiko hivi? Nilivyokuwa shule ya msingi niliokoka nikiwa darasa la 4, na kwenye mfuko wangu wa daftari ukiwauliza walimu wangu watakwambia ilikuwa ikosekani Biblia. Na kikifika kipindi cha dini nilikuwa napenda kweli, na unajua lazima nitafuatilia, nitauliza maswali. Nilikuwa nasoma sana Biblia. Kuna maswali yalikuwa yanaibuka ndani yangu. Na baada ya kuhitimu shule walinichukua chuo cha Biblia, wakanipenda kwa jinsi nilivyo. Kule ndiko kulizaliwa maswali mengi na ilinipa hamu ya kusoma. Nilikuwa nasoma kweli, na kile chuo walikuwa wanafundisha masomo ya dunia kwa maana ya civics, biology, sijui science nini, na wanafundisha na Biblia, wanafundisha geografia, wanafundisha siasa na wanafundisha Biblia. Kwa ili kulikuwa kunazaliwa maswali. Nilipomaliza kile chuo wakanipangia kanisa. Nilikuwa hata sikai kanisani, mimi nakaa mlimani, naomba, nauliza Mungu, hii ndio nini? Naomba, nauliza Mungu. Siku moja dunia nzima, wachawi wa dunia nzima walinijia tu mlimani nilikokaa. Na nilipomuuliza Mungu kwa Na watu wengi wanakuja namna hii kuniondoa. Akasema shetani hakutarajia kama mtu kama wewe utatokezea toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo, nataka nichambue kidogo juu ya habari za Nuhu na nchi ya Tanzania ilivyo na dunia ilivyokaa. Ukisoma Mwanzo, tuanze ule mstari wa 20. Anasema katika mlango wa 7, Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 20, maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Sema milima kiasi cha mikono 15. Maanake kama mlima ule, mlima Kilimanjaro ni mlima wangapi duniani kwa urefu? Ni mlima wangapi? Ni mlima wangapi? Ni mlima wa pili. Mlima wa kwanza kwa urefu duniani unaitwa Everest. Ule mlima Everest haujakaa kama Kilimanjaro, wenyewe umekaa vinundu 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 mpaka unafika juu. Yaani umetengeneza kama vichuguu vichuguu, yaani una vilele vilele vingi. Ni mlima wa kwanza kwa urefu duniani Everest, uko China. Mlima wa pili kwa urefu duniani ni Kilimanjaro, na ni mlima wa pili kwa urefu duniani ambao peke yake pale juu kumekaa kama uwanja, ijapokuwa una kilele chake kingine kidogo hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema maji ya Nuhu yalifunika yakafika pale juu kama Kilimanjaro, lakini yakazidi mikono kadhaa kwenda juu. Hapa anasema ilikuwa mikono 15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, twende pole pole. Sasa wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama na kila wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi na kila mwanadamu. Hebu sema kila kitambaacho. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niweke pause afu nieleze kitu hiki. Anaposema wakafa kila aliye na mwili, alafu anasema kila kitambaacho, maana yake sisimizi alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Sema sisimizi. Sio mimi, anasema kila kitu. Sasa angalia mbele kidogo, anasema hivi, mlango wa 8 mstari wa kwanza, Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa pia na madirisha mbinguni, na mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu juu ya uso wa nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Mwezi wa 7, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima Ararati. Maji yakapungua pungua hata mwezi wa 10. Mwezi wa huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Swali ninalotaka tujiulize mimi na wewe, anasema safina ilitua juu ya milima Ararati, lakini baada ya siku nyingi kwenda, vilele vya milima vikaanza kuonekana baada ya maji kupungua. Nauliza, huo mlima Ararati ni mlima upi ambao ni tofauti na vilele vya milima? Anasema vilele vya milima vikaonekana baada ya maji kupungua, wakati safina imetua juu ya milima Ararati. Maana yake ni milima ambayo kwa urefu wake iko chini ya hiyo milima ambayo safina imetua. Tunaenda pamoja? Nipungie mkono kama unanielewa, itakuwa bado kunielewa. Kama unanisikia nipungie mkono. Sasa angalia, nilipokuwa nasoma vyuoni, na nimesoma chuo kingine Arusha kule, nilipokuwa nasoma vyuoni, ukifika sebuleni kwangu nimejaza ramani za dunia. Nikawa naona ule mlima wa kwanza kwa urefu duniani Everest, ni mlima ambao juu yake hakuna uwanda ambao kitu kinaweza kikakaa au chombo chochote kinaweza kikakaa kikatulia, kinaweza kikashindwa kutulia kikaanguka. Lakini nilipokuwa natazama Jinsi Roho Mtakatifu alivyokuwa akiniongoza, mlima Kilimanjaro ndio kile kilele chake cha kwanza kwa urefu, pale juu kina flat. Mungu akawa ananisemesha ndani yangu. Ile barafu iliyoko pale juu, yale ni maji yaliyoganda. Wakati ule wa gharika ya Nuhu ni maji ambayo yalitengenezwa kama mgando, mahali ambapo mgando wake haukuwa na mfumo wa baridi. Sema baridi. Sema baridi. Sema baridi. Kwa sababu Mungu alikuwa bado hajatamka neno la kuachilia joto na baridi. Kwa ni mlima ambao ulikuwa uko umekaa flat, maji yake hayana mgando wa staili ya baridi sana, lakini maji yametulia kidogo tu pale. Kwa sababu kwa nini juu ya ule mlima kulikuwa na maji yametulia kidogo? Kwa sababu ya ule utambarare ambao uko juu ya kile kilele cha mlima. Wakati huo maji yako pembeni kidogo chini ya ule mlima, ndiko safina iliweza kutua. Wakati ile safina inatua ni wakati ambao sisimizi zimekufa, ndege wamekufa, wanyama wamekufa, wanadamu wamekufa, nyoka wamekufa, kila chochote chenye uhai kimefutiliwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ile gharika ya Nuhu, mvua inayotoka juu ilikuwa na sumu, maji yanayotoka chini chemichemi yalikuwa na sumu kwa ajili ya kuua kila kitu. Kwa hiyo wakati Nuhu amekaa pale anasubiri maji yaendelee kupungua, yaendelee kupungua huku chini ya mlima. Wakati anapungua, ndipo ghafla baadhi ya milima ikawa inaonekana, vilele vya milima. Unisikilize, itakusaidia. Tangu wakati wa Nuhu mpaka leo kuna mamilioni ya miaka yamepita. Kuna mamilioni ya miaka yamepita ambayo yamesababisha, unajua nyasi zinapoota zinaoza zinatengeneza tena udongo, zikiota zikaoza zinatengeneza udongo, zikiota kuna matabaka na matabaka ya udongo, miaka na miaka hiyo. Kwa hiyo baada ya pale safina ya Nuhu, Nuhu alipoona kumepambazuka, na ukisoma pale alituma kunguru akapotea, akatuma njiwa, sio akarudi na jani bichi. Nuhu alipoona sasa ardhi inaonekana, alitoka. Ilikuwa lazima toke yeye kwanza ahakikishe usalama kabla hajatoa kila kitu kilichoko ndani. Akatoka akakagua aone kumekaeje, akawa anatazama bonde zuri ambalo anaweza kaongoza msafara na kila alichonacho. Kumbuka kila alichonacho tangu sisimizi mpaka siafu na kila kitambacho na ndege, haijalishi kinatisha namna gani, vyote vilikuwa chini ya utisho na upako wa Nuhu, kwa sababu Mungu alisema hivyo vyote mtavitiisha na kuvitawala, vyote vilikuwa chini yake. Kwa hiyo Nuhu alipoona bonde zuri, ukisimama juu ya mlima Kilimanjaro ukitazama Mara, unaona kuna bonde. Ukitazama ile eneo la Mara na karibu na ile mbuga ya Manyara, unaona kuna na ile Serengeti pia, unaona kuna eneo lina bonde zuri sana. Ukienda kwenye ile mbuga ambayo simba wanapanda miti, kuna simba wanaopanda miti huko, wako wanaopanda miti, wanaokwea miti. Kwa ukienda unakuta kuna bonde kubwa sana, na ndilo lenye jina la Ziwa Manyara. Kwa ukiona unaona kuna milima imezunguka. Kwa Nuhu alielekezwa kuelekea kule na kila kitu alichonacho. Ndiko Nuhu alifanyia kila kitu alichoanza kufanya. Baada ya pale ndipo wanyama na kila kiumbe kilianza kusambaa juu ya uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, lazima niseme hivi. Kama unafanya utafiti au upelelezi au research, utakuja kugundua Tanzania kuna wadudu ambao Sehemu nyingine duniani. Kuna ndege ambao hawapatikani sehemu nyingine duniani. Kuna vyura ambao hawapatikani sehemu nyingine duniani. Kwa nini hawapatikani sehemu nyingine duniani? Kwa sababu bara la Afrika na hasa Tanzania ndiko kuna mfumo mzuri wa hali ya hewa ambako viumbe vingi vilitamani kuishi kuliko mabara mengine, kwa sababu mabara mengine kuna baridi kali mno, kuna mifumo mibaya ya hali ya hewa, wanyama wasingependa kwenda huko. Na wanyama na wadudu walipokuwa wanasambazwa na upako wa Mungu, sio wengi walipendelea kwenda huko mbali, wengi walibaki huko, kwa sababu hapa ndipo source. Sikia mtu wa Mungu, wazungu walipoanza kuja huku, wazungu huwa wanaamini kwamba sisi ni nyani, sisi sio binadamu. Wanaamini sisi ni nyani, wasiookoka mpaka kesho wanaamini sisi ni nyani. Wao hawachanganyikiwi na tunavyojua kusoma na kuandika, kwa sababu wanajua hata sokwe mtu ukimfundisha kusoma na kuandika anajua, kasoro tu haongei. Wazungu hawaamini. Kwa hiyo kila wakija huko Afrika wakikiona kitu ambacho kule kwao hakipo, walikuwa wanabeba wanapeleka kwao. Walipeleka vyura wakawashinda wale wa kiansi, wakarudisha. Walimpeleka mjusi ambaye urefu wake ni ghorofa 3, wale Wajerumani, alishindwa ile hali ya hewa ya kule, alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio mkutano wa kiinjilisti na kuhubiria tubu dhambi okoke. Hili ni darasa. Sema ni darasa. Darasa kazi yake ni kukupa maarifa, ni kukupa ujuzi. Wakati ule Nuhu ameteremka, bado aliendelea kutafuta eneo zuri, na ana watoto wake. Watoto wake nao hawakutaka wakae sehemu moja na baba yao, walisambaa. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu: Shem na Ham na Yafet. Sasa angalia, Shem na Ham na Yafet, hawa ndio walikuwa watoto wa Nuhu. Sasa angalia wana, mstari wa pili, wana wa Yafet ni Gomeri na Magogo na Madai na Yavani na Tubali na Meshaki na Tarishi. Na wana wa Gomeri anataja pale, alafu anakuja anasema wana wa Hamu. Hebu sema wana wa Hamu. Anasema wana wa Hamu ni Kushi. Kushi ni jina linawakilisha wanadamu wenye ngozi nyeusi. Ukisikia wanasema Wakushi ni watu wa nchi za Sadeki. Leo tunasema nchi za Sadeki, nchi zilizo kusini mwa Afrika. Ukisikia Israeli zamani ilikuwa inaitwa Kanaani. Sema Kanaani. Sema Kanaani. Unisikilize. Hawa watoto walipokuwa wanaondoka mbele ya baba yao, wanasambaa. Wakifika mahali walikuwa wanapaita pale mahali kwa jina lao. Ndio maana ukisoma wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli kule Misri, anasema aliwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri katika hema ya Hamu. Maanake Misri ni malimbuko ya mwanzoni ya mtu aliyekuwa anaitwa Hamu. Kwa hiyo Misri ilipigwa kama uzao wa mwanzoni wa mtu anayeitwa Hamu. Misri ni jina la mtoto Misri wa mjukuu wa Nuhu. Na ukisoma kule chini anasema hawa watoto walikuwa wanapenda kukaa kando kando, ufukweni mwa bahari. Anasema waliishi pwani, walipenda kuenea kwenye maeneo ya nchi za pwani. Wajukuu waliobaki sasa, wajukuu waliobaki ndo yule Kushi ambaye unasoma anasema Kushi akamzaa Nimrod. Sasa angalia kitu kingine. Walipotoka kwenye safina ile miaka ya mwanzoni, dunia imevurugwa, hawajalima, na Biblia inasema ni miezi ya 10, 11 ndipo walipoanza kutoka. Hawajalima, ilibidi wale akiba waliobeba kwenye safina, akiba ikaisha. Akiba ilipoisha, wakaanza kula nyama.
Wakaona watamaliza, wakaanza kuwinda wanyama waliowafungulia watoke. Na waliokula sana ni wale waliobaki na babu yao pale. Ndio maana jamii ya Watanzania, sema Watanzania, sikatai kwamba kuna watu duniani wanakula nyama, lakini ndio maana jamii ya Watanzania walio wengi wanakula sana nyama, na anayeongoza kwa kula nyama ni Mmasai. Na siku moja nilikutana na Mmasai, aliniuliza swali tukiwa kule Arusha, akasema hivi Mungu alikuwa Mmasai? Kwa sababu nikisoma Biblia nakuta kila wakati aliwaambia wanadamu chinja, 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 leta, chinja, chinja, weka sadaka, walionona, waliokomaa, chinja. Mungu alikuwa Mmasai kwa sababu sisi Wamasai chakula chetu cha asili ni nyama, nyama. Unaposoma sana vitabu na ukamuuliza Roho Mtakatifu, unakuja kugundua jamii ya Wamasai ni watu ambao ni hodari kwa kuwinda. Tunapozungumza kuwinda, haleluya, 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 tunazungumza mtu kama Samson, sema Samson, ambaye anakamatana na simba, hajashika bomu lolote wala bunduki. Wamasai ni watu ambao ni maarufu kwa kuwinda kwa kutumia mkuki tu. Anamuua simba kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kuna mtu ananisikia? Sasa wakati ule watu walikuwa wanahamahama, sema wanahamahama, kwa sababu walikuwa wanatafuta maeneo mazuri ya hapa, muda fulani aone hapajakaa sawa, anahama, anahama, anahama. Na wengine walikuwa wanahama na majina. Nimewahi uliza kwa nini kule Chimara, ukija hapa maeneo ya Mbarali kuna sehemu wanaita Ihanga. Nikagundua kuna mtu alitoka mahali fulani kwao kunaitwa hilo jina, akaja akalipa jina hapa alipohamia. Ukienda pale juu hata hapa kwenu mjini kuna mahali wanasema Makete, kwa sababu mtu aliyetoka Makete kaandika jina. Usidanganyike kwamba majina tulionayo leo ndo majina ya miaka mamilioni yaliyopita. No, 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 no. Kwa sababu lugha zilikuwa zinabadilika na watu waliokaa hapo walikuwa na hama na lugha yao. Kwa mfano sisi Wakinga kwetu sio Makete, kwetu ni hapa hapa Iringa, tutabanana tu, ni hapa hapa Iringa. Kwa sababu kuna Mhehe mmoja waligombana na mwenzie kwa sababu ameua mbwa, na mwenzie akamwambia umeua mbwa, mimi naua mtoto wako, ili ujue mbwa ni wa maana, naua mtoto wako. Akaanza kukimbia na familia yake, wakakimbia, wengine wakabakia nyumba nyitu pale Njombe, hata Wabena kule kule sio kwao, kwao ni huku wakia Makete. Na wakati huo sio kulikuwa kunaitwa Makete. Kwa hiyo wakati ule majina watu walikuwa na hama nayo. Milima Ararati ile sio milima maandishi ya Biblia, ni jina limehamishiwa tu kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikujazia mifupa mingi bila kuweka nyama za kutosha utashindwa kubeba. Mungu alichoniambia, aliniambia ile safina ya Nuhu Mungu aliificha, hakuna mwanadamu anayejua, kwa sababu Mungu alijua wanadamu wataanza kuiabudu. Unasema kwa nini waiabudu? Si kwa sababu imewaokoa. Mungu aliniambia ni kama leo Israeli wanakesha usiku na mchana, wanatafuta sanduku la agano liko wapi? Kwa sababu hawana mpango wa kumwabudu Yesu kabisa, hawana. Wameshajenga hekalu na wanaendelea kulijenga, na ng'ombe wamewafuga wa kuwatoa kafara wale wekundu, maana wanaotakiwa ni ng'ombe wekundu wekundu wenye rangi nyekundu, na wameshaanza kutengeneza vyombo vya muziki vilivyokuwepo Agano la Kale, na wanatengeneza makuhani wao, wanataka waanzishe ibada iliyopotezwa zamani. Ndipo ule mwisho utakuja.
Kwa sababu anajua ndicho kiburi chao. Hawataki kumtii Yesu aliyemleta kama sanduku la agano. Wanataka waabudu mbao. Mungu ameficha, na wametafuta, wamechimba sana kwenye nchi yao, hawalioni lile sanduku. Mungu alisema, aliniambia anawazuia wasiabudu sanduku. Ni kama Mungu alivyoficha mahali alipomzika Musa, kwa sababu Mungu alijua akiwaonyesha wataenda kuabudu tu, kwa sababu anajua Musa aliwatoa mahali pa mateso. Ndivyo Mungu alificha ile safina. Na baada ya ile gharika, wanadamu wengine walihitaji kutengeneza, waliotokana na Nuhu walihitaji kutengeneza chombo kama ile safina ili kiweze kuelea kwenye maji, kwa sababu waliona baba yao, babu yao walitengeneza na kikaelea kwenye maji. Mpaka leo wazungu hawaamini sisi kama ni binadamu. Hivyo wanaamini kila kitu kizuri kinatoka kwao. Na ndio maana Mwafrika akianzisha kitu kizuri lazima wakipinge. Wanaamini kizuri kinatoka kwao. Anayenisikiliza na apate akili za kuelewa, kwa sababu si mimi nasema, ni Roho Mtakatifu anasema. Unisikilize mtu wa Mungu. Mungu alimweka mtu mweusi, ni mtu aliyetoka kwenye viuno vya Nuhu, kwa sababu katika tumbo hilo hilo moja wanazaliwa watu weupe, wanazaliwa weusi. Katika tumbo hilo hilo moja walizaliwa na viuno hivyo hivyo, walizaliwa wenye nywele ndefu na nywele fupi, kwa sababu Mungu ndiye anayeumba ndani ya tumbo la mtu, anaumba mtu ndani ya tumbo. Kwa sababu alimwambia Nehemia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua. Mungu ndiye anayeumba. Wazungu hawaamini hiyo, wao wanaamini kila kitu kizuri kinatoka kwao. Ngoja niongee kitu kingine afu tuanze kuomba. Wazungu wanapokuja kama wakoloni bara la Afrika, wachukue wa Afrika wakawatumikisha, sema wakawatumikisha. Zilikuwa zipo na nchi zingine ambazo wanaweza kawachukua watu wakawatumikisha, lakini waliona hao watu wengine hawana nguvu, hawana misuli kama Waafrika, hasa hasa watu waliotoka ardhi hii ambayo leo tunaita Tanzania. Ndio maana kulikuwa na soko kubwa la watumwa pale bandarini, kulikuwa na soko kubwa na watu waliokuwa wanachukuliwa Tanzania. Ukisoma sana na Roho Mtakatifu akakuonyesha, wengi walitolewa Tanzania. Wamarekani weusi walioko kule Marekani, wengi wale ni wa Tanzania. Wengi walitolewa huko wakatumikishwa, kwa sababu walionekana ni watu wenye nguvu, ni watu hodari, ni watu majasiri, ni watu wasiokufa haraka. Ukimwona leo mhubiri maarufu Marekani mweusi, usibahatishe, atakuwa katoka Tanzania tu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza kwa nini Obama alikuja kabla hajaenda Kenya kwao? Ni siri imefichwa. Kwani asitue kwao Kenya? Kwanza unaweza kusema kwa sababu Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Hilo ni jambo la kinje, lakini katika ulimwengu wa roho, yule mtu asili yake ni huku, kule walihamia tu, kwa sababu wanadamu walikuwa na tabia ya kuhamahama. Nilikuwa napekua nikaona katika kiwanda cha kubuni na kutengeneza silaha nzito Marekani kuna Mwisraeli, kuna Mtanzania wa kutokea Moshi. Mpaka leo wanaye, akirudi huku kusalimia ndugu, anarudishwa na ulinzi mkali asije akavujisha siri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Iringa, Mungu, hiki kitu naongea kwa mara ya kwanza hapa Iringa, sijawahi ongea popote, na ni miaka 7 imepita toka Mungu ameanza kusemesha hiki kitu. Ilinichukua miaka yote hiyo mpaka nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijulishani, haijalishi mambo yenu ni madogo madogo. Ngoja niongee neno zito kidogo, neno zito kidogo, ila usichanganyikiwe.
Muulize Mungu tu, huelewi hata asili ya Mwakasege ni Iringa. Kwa nini? Kwa sababu akina Mwakasege kwa asili ni Wakinga. Kwao ni maeneo ya kule Lufilyo. Watu wengi wa Lufilyo mpaka huku Mwakaleli, wengi waliteremka toka milimani wakaenda kule bondeni, ni Wakinga. Ndio maana utawasikia akina Mwakasanga majina yao ya Kikinga Kikinga wamebadilisha. Wanyakyusa asili kabisa ni Kyela, kwa sababu Mnyakyusa alitoka hapa Morogoro akahamia Kyela. Kyela akawa na nguvu, akawapiga wale watu wa Malawi, akawahamishia kule Malawi. Ndio maana Banda akisoma historia anakuta pale Kyela ni kwake. Ndio maana nataka nichukue, kwa sababu anajua pale alipigwa akafukuzwa, watu wake alipigwa akafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakinga asili yao Mungu aliwawekea ndani yao huduma ya ualimu na unabii. Tunapoendelea nitakuonyesha vizuri, lakini ninachotaka kusema, ndio maana yule mtu shule yake amesoma hapa, shule miaka ya nyuma amesoma hapa, kuna wakati amesha, na kila kija hapa fuatilia sana mafundisho yake, kila kija hapa huzungumza vitu vizito. Kwa nini? Kwa sababu Iringa sio unavyoitazama wewe, Mungu ndivyo anavyoitazama, anaitazama tofauti. Hamjanielewa? Wahehe waliobaki hapa, Mungu aliweka ndani yao nguvu ya utawala, nguvu ya utawala ndani ya kanisa, nguvu ya utawala ndani ya serikali. Ndio maana Mkwawa alikuwa na maono ya kutawala Tanganyika nzima. Kafuatilia viongozi wanaotawala kwenye makanisa, wanaoshika vitengo vya kiutawala, kama hawajatoka Iringa mjini, kwa maana ya kabila la Wahehe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hivyo kwa maana ya kwamba ninasema hivyo kwa sababu ya kitu Mungu aliweka ndani yenu. Sema ndani yetu. Sema ndani yetu. Anapokuletea huu ujumbe anataka ukae kwenye maombi. Mzungu muamini kidogo aliyeokoka, ambaye hajaokoka usimwamini hata nukta hii. Imani kwamba iko siku sisi tutakufa, watarudi tena huku kuchukua walichoficha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome mstari wa mwisho afu nieleze Mathayo 12 mstari ule, maana utaona kwamba hata Yesu anaelewa haya mambo. Mlango wa 12 mstari wa 42. Nisome afu tuanze kuomba. Mathayo mlango wa 12 mstari wa 42. Unaniruhusu nisome? Unaniruhusu nisome? Angalia, anasema Malkia wa kusini, sema kusini. Sema kusini. Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho wa dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Wangapi wamesoma sekondari? Wangapi walikuwa wanafuatilia ramani ya dunia? Nyosha mkono. Ulikuwa hata unaiangalia kwa macho. Okay, bara la Afrika liko kusini, kaskazini. Twende. Nchi za SADC ziko kaskazini, kusini. Hapa nasema Malkia wa kusini. Zamani zile za Sulemani alikuwa anasema, anaitwa Malkia wa Sheba. Anasema atasimama pamoja na kizazi kile ahukumu pande za mwisho. Sema pande za mwisho. Unajua dunia imekaa kama mpira hivi, ni kutufe hivi. Kinachoshangaza kwa nini hatumwagiki na maji hayamwagiki? Lakini ni teknolojia aliyo nayo Mungu. Sasa bara la Afrika liko chini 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 huku ya tufe. Huyu alitoka pande za kusini Ili asikilize hekima ya Sulemani. Ndo huyu ambaye alitoa manukato. Sema manukato. Sema manukato. Alitoa dhahabu iliyo njema. Alitoa miti, sema miti, ambayo ilitumika kujenga lile jengo la Sulemani, miti ambayo ni bora sana. Na wewe unajua Tanzania ina misitu mingi na kuna miti ambayo ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Sema ehe. Sema ehe. Nasema hivi, umewahi uliza mbuyu unaishi miaka mingapi? Kafanya uchunguzi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba huyu Malkia alitoka huku na Yesu anazungumza habari ya huku kwa sababu anaelewa kuna nini. Mtanzania, naomba unisikie vizuri. Naomba unisikie vizuri. Nataka tusimame tuombe. Ardhi hii angalau watu wanaoishi ardhi hii angalau wakati wa Nyerere walianza kupata pata kaelimu kaliko bora. Mtu yeyote anayetaka nchi yake iendelee lazima ipe nchi yake elimu. Wachina wanapopata uhuru walikuwa maskini skini kama sisi. Walipopewa elimu, leo ni dola linalomtisha Marekani. Nyerere alipoondoka madarakani, baada ya hapo Watanzania tulianza kupata elimu ambayo kwa kweli sio elimu. Mimi nadiriki kusema sio elimu. Watanzania tungefundishwa elimu anayofundishwa Mwingereza, Watanzania tungekuwa tishio duniani. Kwa sababu pamoja na elimu hii mbovu mbovu tunayopata, tizama Watanzania ni watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya ardhi hii pamoja na nchi kidogo za pembeni zinazotuzunguka waonekane ni watu bora, ionekane ni ardhi ambayo wanaishi watu bora, ni agano la sadaka ya Nuhu. Agano la sadaka ya Nuhu, kwa sababu wakati ule wa Nuhu hakukuwa na sehemu nyingine ambayo ingeweza kutamkiwa neno la baraka zaidi ya hapa. Na wakati ule bara la Afrika, Mungu ndilo aliloliona ni bara ambalo mfumo wake wa hali ya hewa alivyoliumba kinaweza kuishi kila kitu. Kuna vitu vingine ukivichukua sehemu zingine ukakileta hapa kitaishi, lakini ukikitoa kitu cha hapa ukapeleka huko kitagoma, kwa sababu ya mfumo uliopo. Mungu alitenga ardhi, roho atakazoziteremsha toka mbinguni ziingie kwenye matumbo ya mama ya wanawake, zivae mwili, zikarutubishwa na udongo wa nchi hii, ziweze kubeba kusudi la Mungu. Unasoma darasani sekondari, unasoma kivivu bila kujijua we ni nani, we ni mtu wa namna gani. Ukiambiwa umtumikie Mungu unatumika kivivu, chini ya kiwango, unafanya chini ya kiwango kwa sababu hujijui ni nani. Niko hapa natamka mbele ya madhabahu hii, subiri 10 years au 20 years, utaniambia Tanzania kutatokea. Kama hatanyanyua mikono pale pale, atanyanyua akiwa huko mitaani, atamwambia Mungu asante kwa kuniwezesha kufika Tanzania, mji ambao sio nchi ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaja nikemee dhambi zako, nimekuja nikupe ufahamu. Ufahamu tengeneza mzigo wa kuanza kuombea nchi yako. Nchi yako ikifanikiwa, sema ikifanikiwa, ndiyo mafanikio ya wewe. Fikiria.
Tusingeombea ile juzi uchaguzi na vita ikaja, kuna mtu angeuza duka. Hujawahi ona nguvu za Mungu zikitenda hivi? Nimesema tu nasikia mkono kama unawaka moto. Hujawahi ona nguvu za Mungu zikishuka hivi kama hiyo kesho tutakapoomba maombi ya kumwambia Mungu, kumbuka agano uliloliagana na ardhi ya Tanzania wakati wa Nuhu, kabla haijaitwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na muda ningeruhusu maswali, lakini kwa sababu ya muda wetu ulivyobanwa, takupatia namba yangu, utaandika meseji. Na ninaomba mratibu kuanzia kesho tuwe na box la maombi, kwa sababu kuna watu wanahitaji kuleta mahitaji yao yanayomalizia mwaka na yanayoanza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Mungu atusaidie. Thank you Jesus. Leo nahitaji tumshukuru Mungu tena. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia nchi nzuri na kwa ajili ya agano aliloliweka na akalificha miaka na miaka. Kitu kingine Mungu alichoniambia, miaka mingi iliyopita kuna watu waliishi Tanzania ambao mbali ya ule uzao wa Nuhu ambao ni kile kizazi cha yule Malkia Sheba wa Kusini, na wale watu walikuwa wanapenda kuishi kwenye mapango. Ndio maana ukienda kuchimbua mapango, ukiingia kwenye mapango mengi, kuna vitu utaviona. Wale waliokwenda pango la Amboni ambalo mdomo wake umechongwa na Mungu ramani ya bara la Afrika, lile pango unapoingia ule, kabla hujaingia ule mlango wako umechongwa, mawe yamejipanga yametengeneza ramani ya bara la Afrika. Unakuta kabisa ya kwamba kuna watu waliishi, na inaonekana sio wale walioishi tu wakati wa Sheba, wa yule Malkia Sheba. Kuna wengine waliishi baadaye kabla ya sisi ambao inaonekana walikuwa Wakristo, kwa sababu ukiingia kule ndani unakuta kuna alama za misalaba ya kale sana, unakuta kuna vyombo vya misalaba. Mkoloni hakuleta hivyo vitu kwa sababu mkoloni hakutaka kukaa kwenye mapango. Tutaomba, tutaomba Mungu aseme na sisi usiku. Cha kwanza nimekwambia mshukuru Mungu. Cha pili, Mungu aseme na sisi usiku au jioni hii kuhusu huu ujumbe. Unajua, natamani uwe kama mtu wa Beroya. Watu wa Beroya walikuwa wakimsikiliza Paulo, wanaenda kuangalia wasome anachosema ni kweli. Walikuwa wanamwomba na Mungu bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposikia maneno hayo usinitazame mimi, mimi ni chombo tu. Tunaomba, utakuwa unaomba huko hapa mbele maombi nitakayoyataja, na Bwana Yesu atashuka, kwa sababu anasema ukijishughulisha na mambo yake na yeye anashughulika na ya kwako. Njoo hapa mbele mara moja ndugu tu.
Hakuna mwingine kulinganishwa nawe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Zaidi siri hizi, maana bado sijaelewa kama Danieli. Sema nami zaidi, alafu ukimaliza kuomba hivyo nitakueleza kitu gani kingine, alafu tumalize. Hebu mshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa kukupatia nchi ambayo haifanani na nchi zingine duniani. Shukuru Mungu, mshukuru. Shukuru Mungu kwa kukufanya uzaliwe Tanzania. Mshukuru Mungu kwa kukufanya nchi hii isiwe na vita wala magomvi. Sababisha nchi hii tugombane. Kuna sababu zinazoeleweka, sababu zenye herufi kubwa ambazo zinaonyesha kabisa ilikuwa ni halali yetu tugombane, lakini Mungu alizusha karama shida katika jina la Yesu. Wewe umesema shukuruni kwa kila jambo. Umesema katika neno lako imetupasa tena ni haki kila wakati na kila saa kukushukuru e Bwana, wewe Mungu wa miungu, Mungu wa mianga, katika jina la Yesu. Umesema enyi mataifa mlishukuru jina lake, kwa maana ni jina la ajabu, katika jina la Yesu. Nawe unasema hawakurudi wale kenda wako wapi? Hawakuponywa wote, hawakutakaswa wote. Je, ni huyu tu Msamaria amerudi kushukuru katika jina la Yesu. Aingie kwenye vita. Tukiitazama Tanzania tunaona kuna kila sababu za maana za kutufanya tugombane, Ya mahitaji wa kufanya maombi, wa kufanya maombi ya shukrani, ya shukrani. Bwana Yesu, kwa mfano wa uchaguzi, kwa mfano wakati wa uchaguzi tuliomba muda mrefu, tuliomba muda mrefu, tuliomba muda mrefu, na wewe ukajibu, na wewe umejibu, lakini hatujawa na muda mrefu wa kufanya maombi ya kukushukuru vile ulivyojibu, vile ulivyojibu. Kama tumefanya kwa sehemu, katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu, tunachukua nafasi hii kukushukuru kwa yale uliyotenda, kwa yale uliyotenda katika maisha yetu, katika maisha yetu, katika taifa la Tanzania, katika taifa la Tanzania, katika ardhi ya Tanzania. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, asante kwa kutupa masikio na kutupa macho, tukayaona, tukayasikia haya tunayoyasikia. Wengi walitamani lakini hawajasikia, lakini hawajasikia. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, tunakuomba, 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 tunakuomba utupatie upako wa kujua kwa undani siri hizi ambazo tunasikia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, utupatie upako wa maombi ya shukrani, wa maombi ya shukrani kwa yale uliyotutendea, kwa yale uliyotutendea, kwa yale uliyotufunulia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jioni ya leo, usiku wa leo, usiku wa leo, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako wa kuomba, wa kuomba, upako wako, upako wako wa kujua siri zako, wa kujua siri zako, ututeremkie, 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 ututeremkie katika jina la Yesu. Jesus. Yesu. Yesu. Mnisamehe kidogo, mnisamehe. Wote mlio nyuma njoo. Kila mtu anaruhusiwa kwenda barazani patakatifu pa patakatifu, akamuuliza Mungu, akamuuliza Mungu. Ninachoomba hapa ni upako uteremke wa kuomba. Tufunge mwaka huu na upako wa maombi, alafu tuanze mwaka tena na upako wa maombi. Lakini nataka nimwombe Mungu ateremshe upako wa kukufunulia siri zake. Maswali mengi unayojiuliza kuhusu uchumi, kuhusu kuolewa au kuoa, kuhusu ndoa, kuhusu watoto wako, kuhusu huduma, Mungu akufunulie. Nyanyua mikono yako, usizuie hali inayokukuta katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, roho yangu ina kiu, roho yangu ina kiu, roho yangu ina kiu kujua siri zako, kujua siri zako, kujua siri zako. Maana unasema yangeandikwa yote, yangeandikwa yote, ulimwengu usingetosha, ulimwengu usingetosha. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufunulia siri zilizofichwa, siri zilizofichwa wakati wa Danieli, wakati wa kale, wakati Jesus. Jesus. Endelea kuomba, usizuie. Jesus. Wewe ambaye maono ya miradi ya biashara yamekufa, maono yamekufa, pokea kufufuliwa, pokea maono mapya ya biashara, maono mapya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba maono mapya ya uongozi kwa jina la Yesu. Pokea maono mapya ya uongozi kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Yes. Robokosa. Bwana Yesu, naomba uongeze idadi ya watu wa kuomba. Waombee Tanzania. Wakati wanaombea Tanzania, jibu na mahitaji yao, jibu na mahitaji yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesus. Thank you, Jesus, for thy glory. Asante kumpa muujiza huyu mama. Tatizo lake limeisha. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Yes, yes. Asante Bwana Yesu kumtendea. Naona Yesu akikutendea. Ule mlima umeondoka. Rabokosa kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yesu akikupa hicho unachotaka kupe, angalia utamfanyia nini? Utamfanyia nini? Unachotakiwa kumfanyia ni kumtumikia. Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. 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 Mama Yesu amesikia mateso yako. Naona nguvu yake inakuhudumia. Thank you, Jesus. Yes. Mama Yesu amesikia na anakuhudumia. Yesu amesikia. Yes. Jesus. Ramashanda Ramas. Ramashanda Ramas. Robo kushika Ramaka. Ramashanda Ramako. Robo kosaka Ramasha. E Bwana, ile kazi iliyopungua ndani yake itimie sasa. Jesus name. Double cut. Katika jina la Yesu. Mama, naona Yesu anakuhudumia na kukuongezea kiwango cha kuomba katika jina la Yesu. Yesu amekusamehe. Riboko saka katika jina la Yesu, katika jina la Roboko saka katika jina la Yesu. Hebu naomba mrudi. Wale ambao huwa wanaota ndoto wanahubiri wakati wao sio wahubiri, njoo hapa mbele. Wale wanaoota ndoto wanahubiri wakati wao sio wahubiri, njoo hapa mbele. Niachilie ndani yako. Kuna kitu Mungu akaweka ndani yako. Jesus. Nyanyua mikono miwili juu. Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako, asante kwa huruma zako. Umeniambia Tanzania unatengeneza kikosi cha kwenda duniani, na hawa ni miongoni mwa wale ambao umeshaanza kuwapa alama za wito. Ndiyo Bwana Yesu, kwa sababu nakuona uko kwenye hii madhabahu sahihi, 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 sahihi. Wapake mafuta mabichi, mafuta mabichi. Moja, mbili, wengine ni wazaliwa wa kwanza. Tatu, katika jina la Yesu, pokea, pokea double touch, pokea kwa jina la Yesu, mafuta mabichi, mafuta mabichi, power, power,
Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ni mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Wanipa mema, wewe ni mwenye nguvu, Baba wa milele yote. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nguvu zako za shangaza dunia, uliumba mbingu pasipo nguzo, hewa ni Baba. Wewe ni mwenye nguvu, Baba yangu wa milele. Oh, uko mwema Bwana, matendo yako ni ajabu sana. Ah, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba. Neema yako, fadhili zako